الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فإن أحسن الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. اللهم بلغنا رمضان في أحسن الحال والبال. اللهم بلغنا رمضان في أحسن الحال والبال. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، مجتمعين غير متفرقين، راضين غير ساخطين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. إخوة الإيمان, tunaianza khutba yetu ya leo kwa kuuliza suali. Wasualu muwajjahun ilayya wa ilaykum ya ma'shara alhadirin. Suala ni lepesi sana, na tukilijibu suala hili, na bila shaka tunaweza tukalijibu, litatupa mazingatio makubwa mno katika muktadha wa khutba yetu ambayo baina yetu na baina ya Ramadhani ni juma moja, ni wiki moja, sab'atu ayyam. Suala litatupa sisi mukaddimati wa kuweza kuifahamu vyema khutba yetu ya leo, lakini mihwaru lkhutbati kulliha taduru fi hadha sual. Kama utaweza kulijibu suala hili na jepesi, na naamini mimi na wewe tunaweza tukalijibu, Basi mahangaiko yetu na mizunguko yetu katika khutba yetu yote ya leo ni ndani ya suala hili. Sualun basit, ni suala lepesi mno, lakini ndani yake kuna maghza wa marma, kuna maani ndani yake, kuna ibar ndani yake, kuna hikam ndani yake, kuna kila manfaa ambayo kama utatulia vizuri, basi insha Allah kwa siku ya leo ukiondoka utaondoka na kitu katika moja miongoni mwa mambo muhimu unayopaswa kuwa nayo katika khutba ya Ijumaa, nayo ni kufika ujumbe na ukatumikia ujumbe ule katika njia iliyo sawa. Sual linakuja, hal tash'uru ma'i ladhata almaasi allati irtakabtaha qabla 20 aman au 30 sanatan au 40 sanatan au 50 au 10 au 5? Je, unaihisi bado na kuisikia ile ladha ya maasia ambayo uliyatenda miaka 50 iliyopita? Bado una feel ule utamu wa maasi? Aya maasiya, ayatu maasiyatin kanat, maasia yoyote. Nimekuachia, nimekutajia maasia, izunguke akili yako katika kila maasi uliyoyafanya. Je, maasi uliyoyatenda miaka 20 iliyopita bado unahisi ladha yake? Bado utamu wake unauhisi? Bado unauona ile faraja ambayo unahisi uliipata, bado unaihisi kwamba ipo? Miaka 20 iliyopita ni mingi, miaka 10. Maasia allati irtakabtaha qabla 20 aman au 10, hal tahisu biha au tuhisu biha? Je, bado unaipata ladha yake? Je, bado unayaona matamu ya mambo uliyoyatenda katika dhunub na maasi kabla ya miezi 5 iliyopita? Kama miaka 20 na 10 ni mingi, au tuache miezi, bid'atu asabi' almadhiya, wiki zilizopita. Kama irtakabta fiha almaasi, ulitenda dhambi zozote katika wiki zilizopita, ladha yake bado unaihisi katika mwili wako? Je, bado unapata ule utamu wa maasi uliyoyafanya wiki iliyopita, Ijumaa iliyopita? Kila tutakapokukaribisha au kukurubisha uwe karibu zaidi na ahdi alladhi irtakabta fihi almaasi, lan tajida ladhataha, bado ile ladha na utamu wa maasi ulioyafanya uhisiki, imekwenda. Tulibadilishe suala hili hili katika mtindo mwingine. Hilo najua umelijibu, hata kama umekaa kimya unanisikiliza. Mimi na wewe tumelijibu vile ambavyo inatakiwa, na suala hili jawabu lake la sahihi utakalolipata excellent, la ash'uru biha, ladha ya maasi niliyoitenda wiki iliyopita wala siioni, imekwisha. Ladha nilizozitenda za irtikabul maasi sizioni tena, zimekwisha, hazipo. Suala linakuja kwa staili nyingine, at-ta'atu allati addaitaha qabla 50 aman, at-ta'atu allati fa'altaha qabla 20 aman au 30 aman, at-ta'atu allati irtakabtaha qabla iddati sanawat au shuhur, hal tuhissu biha? Je, ile taa, kutekeleza ile taa ya ibada aliyokutuma Allah. Maana ibada sio bed of rose, laisa tariqan mafrushan bilwurud wala sarir mafrushan bilyasamin. Taa ni nzito, ndio maana Allah akasema wasta'inu bisabri wassala wa innaha lakabira illa ala alkhashi'in, jisaidieni katika kutekeleza hizi ibada kwa kitu kinachoitwa subra Na swala, ibada za sala, ibada za saumu, ibada za hija, ibada yoyote ya kutoa zaka, ibada yoyote kama si subra haifanyiki. Unafanya ibada huku unaumia, huku una struggle katika ibada, hususan zile ibada nzito nzito ambazo na hakuna ibada nyepesi. Unatupa wakati wako, unatupa time yako, unatupa shughuli zako, mali yako uliyoichuma kwa jasho unaigawa, unaimega, unampa mwingine, unaambiwa hiyo ndo zaka. Wakati wako wote unauacha kwenda kwa ajili ya kumsujudia Mola wako, duka lako unafunga, unakosa biashara zako zina yote haya inahitaji subra. Kwa hiyo mashaqatu taa. Je, haya mashaka ya taa, hizi shida za taa, hii tabu iliyokusibu kwa sababu unaenda kutekeleza taa ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, je, tabu ile bado unaihisi ulioipata miaka 15 iliyopita? Tabu ile ulioipata miaka 20 iliyopita, sio 20 iliyopita, mwezi uliopita, bado unahisi ile tabu uliyoipata Ramadhani iliyopita? Hal lam tazal tash'uru biha, hal la zalat mawjuda, bado ile shida na dhiki ipo katika mwili wako, bado ule uchungu unauona. Lile pande la mali ya zaka ulioitoa ukawapa maskini, bado unahisi na kuuma kama vile ulivyotoka. Nawapa hawa lakini si wanangu, si wake zangu, si watoto wangu. Ndio Waislamu, ndio Mungu ameshasema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhi. Lakini angalia akaunti yangu ilivyofifia, bado yale machungu unayo. Machungu hayapo tena ya kusimama usiku wala kuvimba miguu, ya kwenda kusali salatu tarawih, ya kufunga saumu ulizofunga, ile njaa ambayo ulihisi katika mwaka uliopita haipo tena. Kwa hiyo ladhatul maasi dhahabat wa mashaqqatu taati dhahabat, utamu wa yale maasi umeenda, lakini pia shida za zile taa pia haipo. Lakini kuna vitu viwili vimebaki, both taa na maasi yote, kuna vitu viwili vimebaki. Dhahabat ladhatul maasi wa baqiya thawabuha, wa dhahabat mashaqqatu taa wa baqiya iqabuha. Utamu wa ladha ya maasia umetoka, umekutoka, lakini dhambi zake zimebaki, na uzito wa taa ya maasi umeenda, umekuondoka, lakini thawabu zake zimebaki. Kwa hiyo ladhatul maasi, nayo maneno sio yangu, katika Amanatul Ilm Al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah alikuwa akisema hivi, ladhatul maasi tadhhabu wa yabqa iqabuha, utamu wa maasi utaondoka, yatakayobaki ni madhambi yake. Wa mashaqqatu taati tadhhabu, na uzito wa taa utaondoka, wa yabqa iqabuha, kitakachobaki ni dhambi zake. Kwa hiyo dhambi tulizozitenda miaka 50 iliyopita utamu wake haupo tena, lakini dhambi zake zipo. Taa tulizozitenda huko nyuma tumeshasahau machungu yake, hazipo tena uchungu wake, lakini thawabu zake zipo. Na hivi ndivyo amali zinavyobaki. Tunamwomba Allah katika mwezi huu wa Shaaban, shahru alladhi qala ar-rasulu anhu turfa'u fihi al-a'malu ila Allah, Mwenyezi Mungu azinyufaishe na kurufaisha amali zetu, na yeye akiwa radhi nasi atusamehe maasi yaliyopita na ladha yake iliyosahaulika, atusamehe, atubakishie thawabu ya taa zilizokuwepo ziwe hazikupomoka. Ya Rab, qulu amin. Ikhwata al-iman, lazim tuzungumzie mwezi mtukufu wa Ramadhan. Limadha? Lianna bainana wa baina Ramadan sab'atu ayyam, kwa sababu kati yetu na kati ya Ramadhani ni only 7 days zimebaki. Huenda tukauona mwezi siku ya Ijumaa kama ya leo, Jumamosi tukafunga au Jumapili tukafunga kwa kukamilisha. Vyovyote itakavyokuwa, juma hili lote Allah akituweka hai, lifanye juma hili siwe juma la mchezo. Kama hukuwahi kushtuka kwamba Ramadhana ala al-abwab, sasa hivi inakushtua. Mgeni ajaye siye mgeni wa kawaida. Na tena hili nakuambieni nyote pamoja na mimi, na kuhusieni nyote pamoja na mimi, lakini kwa wale watu wazima ambao uendako ni karibu kuliko watokako, ambao naam, nafsi zetu sote hatujui tutaondoka lini, lakini huwa tunawapigia hesabu sana wale waliokuwa tajawazu fauqa 60, ambao ule umri alioutaja Mtume sallallahu alayhi wasallam umekwisha. Mtume akasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umma wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Mara nyingi sana atakayefika zaidi ya hapo amepata favor ya kuwa alhamdulillah, huyu kapita katika kile ambacho ni kawaida yao watu kumalizikia pale. Nawaambia wazee wangu watukufu, kwa kuwapenda kabisa, japokuwa hata sisi wadogo wao, watoto wao, wajukuu wao, vijana wao, tunaweza tukaondoka mapema kabla yao wao, lakini hili tunalizungumza kwa sababu ile akbaru dhann kwamba aliyetangulia ndo ametangulia na atatangulia kuondoka. Karibu wanakokwenda kuliko walikotoka, wameshakata masafa. Ndo darweshi mmoja alimuona mmoja katika wanadamu wenzake akamuuliza, kam umruk, wewe una umri gani? Qadhi Iyad alimuona mmoja anatembea akamuuliza, kam umruk, wewe una umri gani hapa ulipo? Akamwambia situna aman, na umri wa miaka 60. Akamwambia idhan anta mundhu 60 aman tamshi ila rabbik yushiku an tasil. Ina maana wewe unatembea unaelekea kwa Mola wako, tena safari yako uliianza sasa hivi ina muda wa miaka 60 unatembea, hiyo safari iko karibu kufika. Kama kutokea miaka 60 unakwenda tu unakwenda tu unakwenda tu. Hebu tumkadirie mtu anakwenda anakokwenda, ameondoka kwao sasa ni miaka 60 anatembea, hajawahi kwamba huyo kakaribia kufika anakokwenda. Ndivyo anavyosema Qadhi Iyad, anamwambia mundhu 60 aman tamshi ila rabbika yushiku an tasil. Unatambua wewe kwamba unakwenda kwa Mungu, safari umeianza kutokea umri 0 mpaka 60 sana, sasa hivi utafika. Yani yushiku an tasil, unakaribia kufika wewe, unakaribia kufika. Kwa hiyo Ramadhani inatuhusu Waislamu sote, lakini wewe ambaye unakaribia kufika inakuhusu zaidi. Wala usijichanganye ukawaona watoto wanafanya maskhara na wewe ukaingia nao katika kufanya maskhara. Usijachanganye ukaharibu wakati wako, ukaona eti watu wanaswali wanavyotaka na wewe ukaswali unavyotaka. Usijichanganye ukawaiga watu eti ukawaona hawasomi kabisa Qur'ani na wewe ukakaa nao maskani eti husomi. Usije ukajichanganya ukajisahau ukaona watu hawasimami usiku na wewe ukasema nalala kama wanavyolala. Usije ukawaiga watu ambao bado wako katika raianatu shabab, zahratu shabab. Achana na hao, watakudanganya. Concentrate na kule unakokwenda, andaa. Yahya ibn Muadhi anasema mwenye akili ni mwenye kujenga nyumba yake kabla hajahamia, na we karibu utahamia. Mwenye akili ni yule mwenye kumridhisha Mola wake kabla kukutana naye, na we karibu utakutana naye. Mwenye akili ni yule ambaye atafanya ya kumridhisha Mola wake kabla hajaenda kumsimamisha akamuuliza, na safari hiyo karibu itafika. Ikhwatal imani wal Islam, hii dunia si chochote, dunia yenyewe na watu wake. Ad-dunya mal'una, Mtume anasema dunia imelaaniwa, mal'unun ma fiha, na wamelaaniwa waliomo katika dunia, isipokuwa baadhi ya watu wachache wachache wameepukana na laana hiyo. Alim Mutaallim na la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid wa man walaha au wama wala, na wanaofungamana na kilma hicho kwa kukizungumza na kukifa, hawa hawaingii katika laana. Mwanachuoni mwenye kujifunza, mwenye kubeba la ilaha illa Allah, haya yote ndiyo yaliyobakia yakasalia katika dunia hii, lakini vilivyopo katika dunia havina thamani. Watu wake waliokuwepo kama si hawa hawana thamani. Tupo tuna tutaondoka, na wakati wa kuondoka umefika. Angalia, ni mara ngapi umekerwa kwa sababu ya walimwengu? Ni mara ngapi umetoa machozi kwa sababu ya watu wa dunia? Ni mara ngapi umeudhika kwa sababu yao? Ni mara ngapi linakuuma, na wengine wanakufa kwa presha wanazopata kutokamana na hawa watu. Hivyo ndivyo ilivyo dunia. Sio pahala pa kuenjoy, ni pahala pa tabu na dhiki, ni pahala pa majaribio, ni uwanja wa fujo. Huko tunakoelekea ndio pahala pa kustakir. Aliulizwa mmoja darweshi akiitwa Abdullah ibn Dinar, limadha tujalisu lmauta, kwa nini unakaa na watu waliokufa? Alikuwa akikaa makaburini kule, mara nyingi yuko pale, anaonekana anakaa katika makaburi. Akaulizwa, mbona unakaa na wafu? Akasema, ana ujalisu qauman, mimi ninakaa na watu, idha jalastuhum la yuudhunani, nikikaa nao hawaniudhi, wa idha faraktuhum la yaghtabunani, na nikiondoka hawanisengenyi. Nakaa na watu peace kabisa, nikikaa nao hakuna udhia ninaupata kutoka kwao, na kama nimeamua naondoka zangu hawanisengenyi. Akiona kwamba dunia hivi ndivyo ilivyo, unakaa nao wanakuudhi, na ukiwapa mgongo wanakusengenya. Nasemaje yule mshairi? Anasema, idha raaitahum hasaduk, idha raauka hasaduk, wa idha tawaraita anhum ightabuk. Dunia kama haikumpa Mungu kipaumbele inakuwa hivyo, inakuwa pahala pa fujo pa kuishi, pahala pabaya pa kuishi, ila kama yaliyosemwa katika Suratul Asr, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Lakini baada ya haya yaliyotajwa, kulluhum fil khusran, wote hasara tupu, kote huko hakuna faida isipokuwa katika vitu vinne: alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaq watawasau bisabr. Lakini innal insana, ulama lugha wanasema al insanu huna alif na lam iliyotajwa mwanzo yufidu alistighraqa washumul, yani wanadamu wote wako katika hasara, isipokuwa exception ye kwa hawa illa alladhina amanu wa amilu salihat, waliomwamini Mwenyezi Mungu na kutenda mema, watawasau bilhaqi, wakahusiana mambo ya haki kama haya, watawasau bisabri, wakahusiana mambo ya subra. Hao ndio hawako katika hasara. Allahumma ja'alna minhum. Ndugu yangu, kuanzia sasa jizoeshe sana kusoma Qur'an. Soma Qur'ani sana, kwa sababu mwezi unaokuja ni mwezi wa kushushwa Qur'an. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Angalau kwa siku basi upate juzu moja. Acha kabisa sasa hivi mafatihi za mashetani. Nilikuwa naongea na sahibu wangu mmoja wiki hii iliyopita, akaniambia kuanzia wiki ijayo, yani wiki hii, atakuwa hapatikani katika manabiri tawasuli lijtimai, hizo mimbar au viriri vya social media, asema atakuwa hapatikani. Nikamuuliza sababu, anasema Sheikh Uthman, hujui kama Ramadhani inakaribia, anajiandaa, ana quit. Ukienda kwenye Facebook humuoni, ukienda kwenye WhatsApp hayupo, ukienda kwenye Insta hayupo, ukienda popote hayupo. Unampata katika masjidun Yurfa'u fihi dhikrullah. Hili ni moja katika mafunzo tunayoyapata kwa watu aina hiyo. Na kweli sayakufu nnasi ala masahifihim, kweli kabisa. Mzee mmoja aliwahi kusema, anasema kuntu asalu nafsi kaifa kanu yakufuna ala tilawati alquran ukufan tawilan daiman. Nilikuwa najiuliza suala hili sipati jibu. Watu wa zamani vipi walikuwa wanadumu muda mrefu usiku kucha, mtu anasoma Qur'ani tu, mara unasikia huyu bwana alikuwa anaswali salatul fajri kwa udhu wa isha, yote alikuwa hayaingia akilini. Asema zilipokuja zama za social media nilipata jibu. Mimi na wewe huwa tunakesha mara nyingine katika internet, kweli sio kweli? Mpaka kuna kucha majogoo adhan. Anasema kumbe ni kweli, inawezekana bwana, ukakaa katika kiti chako cha internet au kwenye kiganja chako cha simu kuanzia baada ya isha mpaka alfajiri, hujataharaki kuondoka pale, unapekua huku ukiperuzi kule, ukienda kule, ukirudi huku, mpaka kuna kucha. Anasema nilipoona wakati wa internet na social media, anasema zala alajab, ajabu imeondoka. Waarabu wanasema idha urifa sabab batala alajab, ikijulikana sababu ile ajabu iliyokuwepo inaondoka. Sasa hatushangai kusikia stories kama hizi kwamba watu bwana walikuwa wanakesha, Mtume alikuwa anasimama mpaka miguu inavimba mpaka asubuhi. Abu Hanifa anaswali kwa muda wa miaka 40 salatul fajri biwudhui al-isha. Hamna tena ajabu, kwa sababu tumeona sisi wenyewe kwa experience, tunakesha mpaka tunaamka, adhana inatuamsha, kama tutaswali hatutoswali, hayo yatabakia kwako, lakini unaunganisha usiku na asubuhi kwa manasati tawasuli lijtimai. Ramadhani inakuja. Je, bado unaachwa katika internet na tawasul lijtimai? Bado unaachwa huko? Sasa hivi acha kuwasiliana na viumbe, anza sasa kuconnect vizuri mitambo yako, ifunge vyema, tafuta mnara uliokuwa umekolea, wasiliana na Mola wako. Na hapa ndipo unapotakiwa sasa kujifunga mapema. Usije ukangoja Ramadhani imeingia ndio ukasema unaanza. Anza sasa. Ukifika pale umeshika chaji kama vile betri inavotiwa chaji ya simu, alafu ukaanza kutumia sasa ayaman. Sasa wewe ni betri, jitie chaji kwa kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala haya. Hakikisha ukosi kipindi cha sala sasa. Hakikisha usiku angalau unasimama thuluthi moja. Hakikisha kwa siku unasoma juzu moja au nusu juzu. Hakikisha japo sadaka kidogo unampelekea jirani yako. Hakikisha haya yote unatakiwa mapema uyafanye kabla Ramadhani kuingia. Ikiingia Ramadhani umekamata, umeshika kasi, unakwenda, track yako inaelekea vizuri. Hakuna kama Ramadhani. An Abi Umamata al-Bahili radhiyallahu ta'ala anhu qala qultu li rasulillah ya rasulallah murni bi amrin yanfa'uni Allahu bih. Huyu bwana alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulallah, niamrishe kitu ambacho kitanifaa, yani nieleze jambo ambalo nikilifanya nafaidika mno. Mtume akamwambiaje? Alaika bisiyami fa innahu la mithla lahu. Alaika bisiyami fa innahu la mithla lahu. Anamwambia niamrishe kitu kitakachonifaa ya Rasulullah. Mtume anamwambia jilazimishe sana kufanya ibada ya funga. Alaika, jipinde, jishike, jifunge, bisiyam, jilazimishe kufunga, yani kuwa na tabia ya kufunga funga. Fa innahu, kwa sababu hiyo ibada ya funga, la mithla lahu, haina mfano wake. Alhadith sahih, rawahu an-Nasai wa rawahu Ahmad ibn Hanbal. Ni hadithi ambayo ni sahih. Anasema Mtume, funga haina mfano, haina mfano katika kumfanya mtu healthy, katika fawaid zinazopatikana katika siha hakuna mfano kama funga. Katika fawaid zinazopatikana Katika uchamungu wa kukukinga na kukukurubisha kwa Mola wako, yani la mathila lahu fi sihhati aljasadi wa fi taqarrubi alabdi ila rabbih, as-sawmu au siyam la mathila lahu. Katika kitu kinachokukurubisha kwa Mola wako, funga haina mfano. Katika kitu chenye kukupa afya katika mwili wako, funga haina mfano. La mithla lahu, funga haina mfano katika jambo lingine kubwa. La mithla lahu liannahu la ya'lamu ajra siyami illa Allah, hakuna anayejua ujira wa mwenye kufunga isipokuwa Allah. Kullu amali ibni adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Allah anasema amali zote ni zako isipokuwa funga ni yangu na mimi ndo mwenye kujua malipo yake. Kwa hiyo la mithla lahu, kila upande saumu haina mfano. Sasa hiyo hapo just around the corner, umejiandaaje kwa ajili ya kuipokea funga? Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kutoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu anhu, atakum Ramadan shahrun mubarak farada Allahu azza wa jalla alaykum fihi siyama tufattahu fihi abwabu as-samaa wa tughallaqu fihi abwabu al-jahim lillahi fihi laylatun khairun min alfi shahr man hurima khairaha faqad hurim. Wal hadithu sahih rawahu al-Imam al-Baihaqi. Hii hadithi nyingine Mtume anasema hakika imekujieni Ramadhan, na kweli imeshatufikia Ramadhan. Shahrun ni mwezi mubarakun, uliobarikiwa, mwezi wa baraka, ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu amekufaridhieni kufunga. Ni lazima kufunga katika mwezi wa Ramadhan, lakini mwezi huo tufattahu fihi abwabu samaa, katika baadhi ya riwaya za lafzi ya hadithi tufattahu fihi abwabu aljanna, milango ya mbingu inafunguliwa, milango ya pepo inafunguliwa na milango ya moto inafungwa. Haifungwi milango ya moto isipokuwa katika mwezi wa Ramadhan, wala haifunguliwi ya pepo ila katika mwezi wa Ramadhan. Watughallaqu maradatu shayatin, na wale mashetani waovu wanafungwa. Lillahi, Mwenyezi Mungu anao katika huu mwezi wa Ramadhani laila, usiku ambao khairun min alfi shahr, ni bora usiku huo mmoja kuliko miezi alfu. Faman hurima khairaha faqad hurim, atakayenyimwa akazikosa kheri zake usiku huo na mwezi huo, huyo amepata msiba mkubwa. Ya Rabbi, tufikishe katika mwezi wa Ramadhani ghaira faqidina wala mafqudin. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu ya fawzal mustaghfirina wa ya najatat taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il laghwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة. فيا أيها الراجون منه شفاعته صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار الدكتور حسين علي حسن مويني. اللهم هيئ له بطانة صالحة تأمره بالمعروف وتنهاه عن المنكر. اللهم خذ بيده إلى ما فيه الخير والصواب يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم.